Mazima ya mchezo wa masumbwi ama ngumi, ndio unaitwa hivyo, watu wa mjini wanaita ndonga, mchezo wa ubabe. Mchezo huu ni mchezo pekee ambao unafahamika kwamba hauna kuotea wala kuvizia. Ukivizia shehe upigwa jebu muondoka. Na katika kuangalia mchezo huu wa masumbwi kuelekea sikukuu ya Pasaka, kuna mapambano mengi ambayo yameandaliwa. Moja hapa inafanyika pale Chalinze mkoani Pwani. Tutakuja kupa dondoo baadaye kidogo, maana sikukuu ya Pasaka bado kidogo tuna kama mwezi na mbele. Ila katika kuangalia ukuaji wa mchezo wa masumbwi, bado changamoto kubwa katika mchezo wa ngumi hapa nchini. Kumekuwa na changamoto nyingi sana, pengine zimepelekea kutokuwepo kwa wadhamini ama wadhamini wengine kukimbia, lakini inatajwa hapa kwamba labda nidhamu pia katika mchezo wa ngumi imeporomoka kwa baadhi ya mabondia wenyewe na baadhi ya wajanja wajanja wanaoingia katika mchezo wa masumbwi wakiwa na nia ovu. Lakini kuangalia ukuaji wa mchezo wenyewe, tukawa ni vyema tuwaalike makocha wawili ambao hawa ndio wapo kiwandani kwenye kuwapika mabondia. Unavyoona bondia anaonyesha ubabe wake katika ulingo wa masumbwi, basi nyuma yake kuna mtu anayemtengeneza kumfanya bondia yule aonyeshe ubabe wake katika ulingo wa masumbwi. Makocha wawili, tuko na kocha Michael Pilila, kocha karibu sana. Lakini pia tuko na kocha Hamisi Mbago. Kwa pamoja tunaangalia ukuaji wa mchezo wa masumbwi hapa nchini. Labda nianze na kocha Pilila. Kwa namna mtazamo wako unavyoona mchezo wa ngumi upo katika kiwango gani sasa hivi? Tumepanda, tumeshuka, tupo tu?
Kwa muono wangu mimi mchezo wa ngumi sasa hivi umeshuka.
Umeshuka.
Umeshuka kutokana na kwanza promoter. Promoter anatakiwa awe hai kwa wachezaji. Nasema awe hai kwa wachezaji kutokana hamasa kwa wale wacheza mchezo wetu wa ngumi. Kutokana anaweza akapatana na bondia kwamba tutapatana kiasi fulani kwenye kupanda pale kwenye ringi. Na bondia unapomwambia kwamba tuna saini hapa na kiasi kadhaa tunakukabidhi, bondia anajua kabisa atakaposaini pale anachukua kiasi chake cha kwenda kuanza mazoezi kwa maandalizi. Akishatoka pale anakwenda kucheza ile game. Anapocheza game inabidi anaposhuka kwenye ringi anakabidhiwa kipato chake.
Anapewa chake.
Sasa kama utamfanyia figisu figisu za uongo uongo, bondia kwa kweli anakuwa hana ile hamasa ya mchezo. Kwa hiyo mapromota nao kidogo baadhi wanakuwa na hizo staili.
Okay, mtazamo wako Pilila sidhani kama wanafanana na Mbago. Anakiri kocha kwamba mchezo wa masumbwi umeporomoka. Ametaja sababu kubwa naiona yeye ni mapromota uchwara baadhi yao. Unaonaje kocha?
Labda mimi nikisema labda nani na promota sio wote ambao wanapromote ngumi, Baadhi yao.
Baadhi yao.
Mfano masalani kwamba sawa boxing unapomwandaa lazima awe anajiandaa kwa kufanya kazi na anajiandaa kwa kucheza mechi, umeona, na iko vizuri zaidi. Isipokuwa sasa hapa kuna kitu kimoja baina ya mapromota na maboksa, wanakuwa kuna kama hitilafu fulani hivi. Boxer unapomwambia bwana mimi nachezea kwa game hii hela kadhaa, umeona, yeye anakuwa yuko tayari kwamba bwana mimi nitachezea kwa hela kadhaa.
Makubaliano.
Ni makubaliano baina ya promoter Na bondia.
na bondia.
Kwa hiyo siku kwa siku kwa bwana kocha hapa amezungumza kuhusu swala hili ambaye labda promoter anakuwa na nani, anakuwa wakorofi, sio wakorofi. Yaani mara nyingi sana wanataka wapewe hela moja kwa moja maboksa ili akija kucheza wana anacheza game kwa moja kwa moja. Lakini sasa ile inakuwa ni matatizo. Tatizo lake inakuwaje? Leo hii unaweza ukawa unampa nani? Unampa ni hela moja kwa moja mawili. Anaweza asije, umeona, kwa sababu mchezo wenyewe ni mchezo ambaye yani akili zao wanajua wenyewe zilivyo. Umeona? Kwa hiyo mimi kusema dada promoter kwa wanajitahidi kuandaa magemu mengi, isipokuwa ni maboksa nayo vivyo wanakuwa wanazingua.
Wewe unadhani sababu kubwa ya kufanya mchezo wa ngumi ushuke ni mabondia wenyewe ndio unavyoona?
Hii swala la kushuka mambo nani sio mabondia, ni masuala ambayo ni mapromota, sababu ili promoter anapokuandaa wewe game ili ipande juu. Kwa hiyo unaweza ukaandaa leo game leo hii ikakaa ndani ya mwezi miwili au miezi mitatu, sasa hata mwaka game isiwepo. Kwa hiyo kiwango inakuwa kinashuka.
Kwani nyinyi makocha mnalipwa vipi? Mikataba yenu nyie ni baina yenu na bondia?
Yaani sisi kwa jinsi ambavyo sisi wenyewe mikataba yetu, yani tunajielewa sisi wenyewe baina
Yani ni maelewano ya wewe na bondia.
Na bondia.
Kwa hiyo bondia anachukua kwa promoter na yeye pia anakata na kupatia wewe. Kwa hiyo promoter akikata kumrija kwa bondia, wewe pia upati.
Wewe huwezi kupata kwa sababu yeye kasha promote yani yeye yule pale. Kwa hiyo yani mawili.
Anaweza akakupa au asikugea nini. Ila kwa sababu kwamba nyinyi wenyewe mnapata bana, mimi hapa na game hii naandaa, kwa hiyo kama game naandaa, kwa hiyo wewe ni kazi yako kumchua ule ili awe vizuri, umeona, ili afanye vizuri kwa ajili ya pambano.
Umtengeneze kwa ajili ya pambano. Labda ngoja nimsikie kwanza Pilila. Pilila anachoongea hapa kwa Chambago, mabondia wengi juzi tumesikia mfano mdogo wa bondia Cheka amegoma kupanda ulingoni. Cheka na malalamiko yake, promoter naye pia na malalamiko yake, lakini mwisho wa siku Cheka amefungiwa. Kumekuwa mambo mengi mengi yameibuka hapa na pale. Nyie makochi make mwajiri wake coach ni bondia, na hiyo ndio dunia nzima iko hivyo.
Ndio.
Hata kwa michezo mingine kama tennis wapi, kocha anaajiriwa na mchezaji mwenyewe. Nyie mnakuwa na mikataba, nimesikia pia nyie mnakuwa maana bondia anaingia mkataba na promoter. Wewe na bondia mnakuwa na mikataba kwamba promoter asipompa wewe pia hujapewa, then wewe unalalamika. Na bahati mbaya sana kusema bondia makocha akilalamika kwamba sijalipwa, amlalamikaji sana nyie.
Kwa kweli uwaga tunafanya kwamba bondia anapokuwa ana game, kwa sisi makocha wengi huwa tunafanya ni uswahili tu, kiuswahili uswahili, kwa mdomo,
Makubaliano ya mdomo. Yaani kishikaji yani.
kwa kusaidiana, kwa sababu bado hatujapata ule uongozi ambao imara wa kutusimamia sisi.
Nyie mna chama chenu cha makocha cha kutetea haki zenu?
Sisi tuna Kanuni Boxing Gym. Tuna gym ya Kanuni Boxing.
Okay, huu ni uongozi wa gym. Nyie kama makocha wenyewe mlikaa mkaona mna haja mjenge taasisi yenu ya umoja wenu, chama chenu cha kutetea haki zenu.
Huo ni uongozi wa gym.
Mmefikiria hiyo kitu? Maana inaonekana Pilila kitu kimoja nikocha kidogo na ndugu yangu Mbago kwamba makocha nyie wengi mnafanya makubaliano hayo ambayo tunaita Kiswahili, makubaliano ya mdomoni.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Na usuri kuna baadhi ya makocha ambao hawapewi haki yao lakini hawana pa kusemea.
Ni kweli.
Kama bondia hajalipwa na promoter atakulipaje sasa wewe? Maana baadhi ya mabondia wanaamini kwamba mapromota wenyewe wanawaonea, wanawakata, wanawaonea. Kuna matukio ambayo yanatokea mabondia wanaenda kupigana nje ya nchi, kupeperusha bendera, kocha mwenyewe huendi kocha bondia A, bondia amepata ulaji kwenda nje, kocha unakatwa, huendi, bondia na mwenyewe anapigwa narudi hapa, na nyinyi makocha mko kimya.
Ni kweli.
Sasa
Mko kimya, ndugu yangu Mbago. Kwa nini msitengeneze chama chenu cha kuzungumzia ya kwenu?
Hilo ni swala la msingi, kwa sababu mara nyingi sana mfano kama boxing, yani boxer unapomwandaa, yani wewe mwalimu ndio unamjua udhaifu wake. Mfano masalani, mfano kama unaweza kumpandisha boxer wangu kwenye game. Kwa hiyo mimi najua bwana huyu fulani hapa ana kitu fulani anakikosa. Kwa hiyo nikiwa mimi kidogo nitamrekebisha, kuna swala hili bwana, fanya hivi fanya hivi, kidogo inakuwa inajenga vizuri.
Mtamjenga
Lakini utapomtoa boxer akawekwa na mtu mwingine akaenda naye, saikolojia amjui, anakuwa anampoteza.
ambao kwanza hamjui,
Kwa hiyo mara nyingi sana tuna watu wanaenda mbele wanapigwa, yani kutokana na walimu hawapeleki. Yani mfano yeye ingekuwa anachukua na mwalimu wake ambaye anamtrain, anayemjua kwamba bwana mimi boxer wangu huyu kama nitaka hapa hapa kicheza hapa kidogo na kwa fadhali, anakuwa anafanya vizuri.
anayemjua. Mimi niwape rai moja tu, na hili ni rai ambayo nimepata bahati kukutana na nyie niwaeleze. Nadhani ni bora mkakaa kama makocha mkafikiria kuunda chama chenu cha kutetea haki zenu kabisa. Kuna haja ndugu yangu pia labda mwafikishie baba makocha wengine, mko wengi.
Sasa.
Kuna makocha ambao mimi yani nakuwa nawasikia hatari za maisha zao si nzuri kwa kweli, na wao ndio wamewapa heshima mabondia wengi ambao nchi hii tunawasikia.
Sasa.
Unaona, hebu tuingie katika swala zima la majukumu yenu. Mnajiandaa sasa hivi kutengeneza mabondia kwa ajili ya pambano la Pasaka. Kabla tujagusia pambano lenyewe, wajibu wenu kwenda kutengeneza bondia unaanzia wapi? Je, bondia A anasema bondia B, unapaswa kumjua adui, amini mpinzani wa bondia A ili uweze kumwandaa bondia wako, na maandalizi yake yanachukua muda gani?
Labda kwa kusema boxer bwana, kumwandaa inabidi ufanye kazi, kwa sababu yule ambaye anayepigana naye umjui naye kaandaa vipi. Masalani kwamba sisi boxing gym pale tuna maboksa wengi karibuni 72. Ni wengi sana.
72 boxer ambao wote wako chini yenu, mna train
Tuna train pale, umeona. Kwa hiyo sio yani katika kuhudhuria wanakuwa wengine wanakuja, wengine wanaiva, lakini yani masimamo tunaorodha kama 72. Sasa unapomwandaa boxer sio yani haraka haraka, yani maana kwamba hadi mwezi mmoja yani awe afanye vizuri itakuwa ngumu, kwa sababu kuna wengine humo wanafanya mazoezi yani mpaka anafika katika labda miezi mitatu minne kidogo anakuwa na fadhali. Lakini kama anataka kumwandaa box ili kwamba acheze vizuri, yani tuna muda miaka mingi, kama hapa tuna kama miaka 3.
kumtengeneza bondia.
Kwa hiyo kabla hii, kwa sababu ni box ambaye ni gym ya zamani, umeona tokea kipindi cha tuko marehemu Chiwa Liston, ni ile zamani yani. Kwa hiyo hadi ukipiga hesabu ina miaka mingi.
Kwa hiyo tu promota wetu bwana Omar nani Miraji Uliza ndio yeye amepromote ile nani ile gym, ndo mpaka leo tuna miaka 3.
Yes.
Kwa hiyo sasa kwa sisi yani unapomwandaa boxer useme labda leo hii yani mwezi mmoja au miezi miwili anaenda anapigwa, kwa sababu yani boxer anatakiwa andaliwe yani maandalizi mazito.
Maandalizi yake ni ya muda kidogo. Lakini haya maandalizi kwa mfano Pilila anachoongea hapa Mbago, maandalizi ya bondia yanakwenda sambamba na kujua anakula nini, anaishi vipi, mna control vipi hapa? Maana nyinyi mko nao kwenye gym, baada ya gym kila mmoja anakwenda kusagula anavyojua mwenyewe. Mnajuaje anaenda na njia ipi sahihi? Pilila.
Ndio maana nimesemaje, boxer kama tunamwandaa kama boxer anapokuwa ameandikisha katika mkataba wake yeye na yule promota wake, ilikuwa ni muhimu sana ile hela yake anayoipata anajipanga katika program za mazoezi.
Promoter. Pesa yake ya malipo ndio imsaidie kwenye
Msaidie.
Katika nani, kutokana na hali yenyewe sasa hivi nayo imekuwa kidogo ngumu.
programu yake ngumu na
Kwa hiyo angekuwa na waga wanajipangaga maboksa, umepata kiasi hichi ndani ya miezi miwili. Kwa kifupi, naona maandalizi yetu sisi waga yanakuwaga ndani ya miezi miwili. Kama mwalimu mwenzangu hapa alivyoongea kwamba mwaka inakuwa ni ngumu sana kwa hapa kwetu Tanzania. Game nyingi tunakuwa tunacheza, tunakaa miezi miwili mitatu tunacheza game.
Unapambana. Kwa ili iende malipo pia yawepo.
Malipo naye yawepo.
Mtazamaji wa TBC, tunaangalia ukuaji wa mchezo wa masumbwi na niko na makocha wawili Michael Pilila na Hamisi Mbago. Ila ujumbe wako ni muhimu, endelea kututumia kupitia anwani yetu ya mtandao wa Facebook ambao ni TBC Habari. Na kama tujasonga mbele, kuna baadhi ya watu wametuma ujumbe wao hapa. Filipo Memba hajasema yuko wapi, akatuma ujumbe wake hapa, anasema ni kuboresha maslahi ya mabondia ili waipende kazi yao, yani mabondia wapewe fedha ya ambayo inakidhi mahitaji yao. Filipo Memba. Christopher Alphonse Mwanji yuko Isimila kule Iringa, anatufuatilia sasa hivi, ametuma ujumbe anasema ili mchezo wa masumbwi ukue hapa nchini Tanzania inabidi mchezo wenyewe uthaminiwe na wachezaji walipo vizuri. Wote wanagusia ambacho makocha wamekizungumzia juu ya malipo kwa mabondia. Sudi Chimoto yuko Marangu Moshi, anatufuatilia Jambo Tanzania asubuhi, anasema kikubwa hapo ni madirector, nadhani anamaanisha mapromota.
Mapromota.
Mapromota tu wanatakiwa kuwa waaminifu kwa wapiganaji, yani kwa mabondia. Naam, amegusia yale ambayo makocha wameyazungumza. Philbert Jonathan Kienshambi wa Nshamba Muleba Kagera anasema uwekezaji kwenye mchezo huu uwe madhubuti. Vipaji vipo, lakini tukiwekeza tutafanya vizuri. Hapo kwenye uwekezaji labda ndio kitu ambacho ndugu yangu Pilila alikiongea Mbago kwamba unahitaji miaka na miaka kuwekeza kwa bondia. Lakini uwekezaji huu kama fedha hakuna, nyinyi mnawezaje mabondia 72 pale gym mkawatengeneza na fedha yenyewe? Mambo yenyewe magumu sasa hivi, mnawatengeneza vipi mabondia wale?
Yaani uzuri
Wanalipa ada ama mnafanyeje? Mnatoa mifukoni mwenu shekhe, mnafanyeje?
hapana, uzuri sisi yani promoter tunaye na bwana Miraji
Bwana Miraji.
Miraji uliza.
Uliza, ina maana mambo yote yani amechukua yeye kama ni yeye, kama hivyo zamana yeye, ina maana na yeye mahaba yake yeye, umeona.
Amebeba dhamana hiyo. Mahaba yake kwa mchezo wa ngumi.
Lengo letu yani sisi kufanya vizuri huko mbele, kwa sababu sio mara kwanza tushapeleka watu wengi kwenye magemu na wameshinda na kuna wengine wamepigwa. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye michezo yani. Hata Yanga na Simba kuna kipindi Yanga anamshinda, anafanyaje, anafunga Yanga na wewe kwa ni vitu hata kwenye mechi inatokea hivi.
Mungu mwingine anamfunga. Tunatoka.
Isipokuwa katika maboksa wote hawa ni wengi, lakini sasa yani tunaandaa, tunajua kwamba huyu leo ana mechi, bwana Omari Uliza wewe una mechi, bwana Felix wewe una mechi. Kwa hiyo wale ambao wana mechi ndio tunadili nao kufanya nini? Kuwafanyisha mazoezi yale makali ya kimechi. Kuna wengine hawa wanakuwa kazi yao yani kama unavyoona mamba ni kwenye msafara mamba kenge yupo hivi na hivi.
Kingi. Unaingia pale kingi.
Sio namaanisha hivyo.
Kwa maana kwamba yani wapo lakini hawapo.
Yaani wapo yani kwa kuna wengine tunasema novice. Kwa hiyo ukamchukua novice wa novice ambaye anaanza.
Lakini kadri mnazidi kwenda mnazidi kuchuja kwamba huyu wanaenda
Nachuja huyu yuko vizuri. Yeah.
wanajipunguza wenyewe.
Wajipunguza wenyewe bwana huyu yuko vizuri, yuko vizuri.
Naam.
Kwa hiyo tukiona huyu yuko vizuri, huyu tunampa mechi.
Tunamtoa kidogo. Naam, kocha Pilila, sasa tuangalie pambano la Pasaka.
Ndio.
Mabondia wale wengi wanafanya training pale kwenu.
Ndio.
Wananchi wanapenda kujua mmeandaa nini kama gym yenu.
Kwa kifupi gym yetu ya Kanuni imeandaa mabondia wenye uhakika wa ushindi. Tunataka tufike Chalinze tuonyeshe mchezo wa ngumi jinsi ulivyo. Tumejiandaa na mabondia ambao ni wazuri tu Na ni wazoefu, wapo pale kwenye gym yetu ya Kanuni Boxing.
Boxing.
Tunaye pale Kaisi Rashidi ambaye naye ni mzoefu tu kwa mchezo naye.
Atacheza siku hiyo. Hiyo ndio main bout.
Naye ni member ambaye ndio aliposema mwalimu hapa kwamba kuna mabondia wengine kama alivyosema kwamba Kenge katika msafara kwa hiyo wapo.
Sasa Kenge
Sasa tumewaandaa mabondia wengi, kuna Salim Nairobi yupo pale, kuna Kaisi Rashidi, kuna Omari Uliza, kuna Felix, yeye wanacheza.
Anacheza.
Kwa hiyo kwa mabondia kama mabondia kwa kweli tumejiandaa vizuri sana na tunategemea Chalinze tutaenda kuonyesha pambano zuri tu ambalo la
Kwa hivyo hiyo siku ya Pasaka kutakuwa na mapambano mangapi ambayo wakazi wa Chalinze wajiandae kushuhudia burudani ya ngumi?
Kutakuwa na tunasema wenyewe buti, sio pambano, buti.
Buti si
Buti kama 8 maximum.
8.
8. Ni nzuri ambazo zimeandaliwa vizuri tu.
Moja hapo ya Bwana Kaisi.
Ya Kaisi ambayo ndio itakuwa main card.
Ndio itakuwa juu. Kaisi anacheza nani?
Kaisi anacheza na huyu kijana nani huyu? Osama Kaogo.
Kaogo. Hapa wote wako pale kwenye gym.
Osama Kaogo yeye ni wa Chalinze.
Yeye ni wa Chalinze.
Wa Chalinze. Kwa hiyo inakuwa pambano kati ya bondia wa Dar na bondia wa Chalinze. Kwa wakazi wa Chalinze waje kujaza ukumbi, ni ukumbi gani mtacheza?
Itakuwa ukumbi gani ule pale mjini? Kuna ukumbi pale mjini.
Chalinze mjini.
Sina mazoea sana pale.
Chalinze mjini. Lakini kwa sababu muda bado tutazidi kupeana taarifa. Naam, mtazamaji, bado niko na makocha hawa na nitamaliza nao mazungumzo hivi punde, lakini ujumbe wako bado tunaendelea kupokea kupitia TBC Habari na tunatizama ukuaji wa mchezo wa masumbwi, na wamegusia hapa kwamba siku ya sikukuu ya Pasaka nadhani itakuwa ni tarehe 10 na kitu hivi, 10 na kitu, 10 na ngapi?